Lengo lilikuwa kufanya mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana wa bodaboda. Jambo hili lina dhima nyingi ndani yake. La kwanza ni kuendelea kujenga umoja wetu, undugu wetu, urafiki wetu na amani yetu kama Watanzania. Sisi ndio vijana wa nchi, sisi tukiwa wamoja, mkoa unakuwa ni mmoja na Tanzania inakuwa ni moja. Kwa kupitia mashindano haya tunataka tujenge dhima ya mshikamano na ushirikiano kupitia vijana kama dira ya umoja wetu. Ikiwa tumegundua tatizo kwamba watu vijana wanaathirika kwa njia moja au nyingine kwa sababu ya kukosa uelewa wa jinsi gani watafanya shughuli yao hiyo kwa manufaa yao na manufaa ya familia zao na manufaa ya taifa. Kukosa uelewa huku kumesababisha kwa ajali nyingi, ulemavu, ulemavu unakuwa tegemezi, utakuwa tegemezi wewe, unakuwa tegemezi wewe na familia yako. Kwa tumia platform hii, tumia jeshi la polisi waweze kutoa elimu ya kutosha kuhusu usalama wetu sisi wenyewe kama waendesha vyombo hivi vya moto, lakini usalama mkubwa zaidi wa abiria ambao wanatumia vyombo vyetu vya moto. Ni mategemeo yangu tumeanza vizuri na ajenda hii itatimia, na ni lengo langu kuona kwamba swala zima la ajali katika mkoa wa Kagera kupitia mashindano haya linakuwa historia, kama sio kwisha basi tunapunguza kwa kiasi kikubwa. Na ikumbukwe sisi kama mkoa wa Kagera ni mkoa ambao tuko mpakani, tunapakana na nchi tatu moja kwa moja: Uganda, Rwanda, Burundi na hata nchi ya Kenya kupitia ziwa Victoria. Kwa sisi tuna dhamana kubwa zaidi. Siku zote nasema kama mkuu wa mkoa wa Kagera, nahisi na nataka hili tulichukue kwa pamoja, tunayo dhamana kubwa zaidi kuliko mtu ambaye aliyoko maeneo ya kati. Sababu hapa ndio mlango. Kama mtu anataka kupita kuingia Tanzania anapita Kagera kupitia maeneo hayo. Sisi tukiwa imara, tufanye kazi yetu vizuri, tukishirikiana, tuna nafasi ya kutoa mchango mkubwa kwenye ulinzi wa taifa letu kuliko Watanzania wengine. Naomba hilo tulibebe kwa dhamira ya dhati ya Utanzania wetu kusaidia swala zima la ulinzi na amani wa nchi yetu. Na naongea tena leo tukielekea kwenye ufunguzi rasmi wa mashindano haya, kwa moja wapo jambo muhimu sana ambalo tujifunze, tuone na tulisimamie ni swala la ulinzi wa taifa letu. Bodaboda isiwe kikwazo cha kufungua fursa nyingine za maendeleo. Tukubaliana kwamba katika kipindi hiki tunaendelea na mashindano yetu haya ya JPM Bodaboda Cup 2019 mkoani Kagera, tunataka tuwe na uwezeshwaji wa elimu mbadala ya ujasiriamali. Tumeanza kutambua vikundi vya vijana ambavyo vitavipa elimu inayostahili na tayari imeshajengwa fedha zisizopungua shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuwasaidia kufikia malengo ya ujasiriamali. Na hii kwa kuanzia kwa awamu hii ya kwanza. Leo tuko mwezi wa tatu mwishoni, nataka kabla ya mwezi wa tano tuwe tayari tumeshaanza kutoa fedha hizo ili ziweze kufanya mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Tumefanya maandalizi ya kutosha na sasa tuko tayari kufungua mashindano ya vijana wa bodaboda mkoa wa Kagera tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2019. Mashindano ambayo yataitwa kwa jina la JPM Bodaboda Cup 2019 Kagera. Zawadi za awali rasmi ni makombe la mshindi wa kwanza, kombe la mshindi wa pili, kombe la mshindi wa tatu, ambayo itaambatana na zawadi ya kifuta jasho ya shilingi milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili na milioni 1 kwa mshindi wa tatu. Na zawadi nyingine maalum kwa watu maalum kwa vipaji maalum zinaweza zikaongezwa hapo. Katika hilo naomba msisahau jambo kubwa la mwisho la msingi, kuna ile zawadi nyingine ya pembeni ambayo tutaipanga jinsi gani ya kuifanyia kazi, ambayo ni kuongezea uwezo wa vifaa vya kazi. Kwa hiyo tunaandaa bodaboda zingine 5 ambazo zitashindaniwa kwa mfumo utakaoonekana inafaa katika mchakato wa mashindano haya ili ziweze kwenda kwenye vikundi hivyo.